Okay, so aside from Mbosso, tumepata pia nafasi ya kuzungumza na COY Mzungu leo kupitia Refresh ya Wasafi TV, na siku ya leo imetambulishwa rasmi Cheka Tu ambayo itakuwa inaonyeshwa rasmi kupitia Wasafi TV, na hili ni jambo ambalo limefurahisha wengi sana and it's good news naweza nikasema kwa wapenzi wa comedy nchini hapa nyumbani Tanzania, East Africa pamoja na Afrika kwa ujumla. Sasa tupo na COY Mzungu na ameweza kuelezea swala zima la Cheka Tu kujoin in na Wasafi, lakini faida gani ambazo wamelenga kuzipata baada ya kujoin in na Wasafi na kutazama sasa hivi Cheka Tu live and direct kupitia Wasafi TV.
Ya, naweza nikasema katika vitu ambavyo naweza nikaelezea kwa mwaka huu nafunga kwa furaha ni kwamba at least tumeweza kufikia hatua ya when we talk about mainstream, we're talking about Wasafi Media, we're talking about big things, we're talking about big approach. Tunaenda kufikia watu wengi zaidi, tunaenda kufanya vitu vikubwa zaidi. Tumekuwa taratibu, lakini tulivyofika hapa naamini tunakuwa zaidi ya hapa tulipokuwa. Tutaweza kutoa ajira nyingi zaidi, ambacho ndio cha msingi zaidi kwa sisi. Unajua bwana, tumekutana. Cheka Tu imekuwa ikiamini kabisa kutoa nafasi katika vijana ambao wanaweza kufanya sanaa, lakini pia Wasafi Media imekuwa ni platform ambayo inaamini vijana wanaweza wakafanya vitu vikubwa. Na maana ukiangalia Wasafi Media ina vijana kweli, yani sio vijana wa kutengeneza kwa picha za maongezi, ila ukiangalia kweli mkurugenzi wa vipindi ni nani, vijana, ni watu wadogo kabisa, unaweza kusema huyu mkurugenzi wa vipindi au mkurugenzi wa vipindi yuko kwenye redio. Kwa hiyo ni watu ambao kweli wanaamini katika vijana na kuwapa ajira. Kwa hiyo Cheka Tu imekuwa ikiamini katika hivyo, na ndo tunavyosema tunajiunga sasa na Wasafi kwenda kufanya zaidi, tunamaanisha tunaenda kutoa hizo ajira zaidi, kwa sababu sasa tumeunganisha nguvu mbili ambazo zina lengo moja. Cheka Tu imekuwa, ikisha kuwa inataka ukubwa unatakiwa uonekane. Yaani usiwe wa kuongea kwamba sisi tumekuwa. Imekuwa in terms of audience, watu ni wengi sana wanaohudhuria, ni watu wa Tanzania wameamua kuipenda tu, yani Watanzania wanaipenda na tunawashukuru sana. Lakini baada ya hapo tunatakiwa tukuze sasa na comedians. Tunapokuwa kama platform, nafasi yetu kubwa katika jamii ni kuhakikisha inakuwa platform kwa mantiki ya kwamba watu wanapatikana wakuja kuangalia hizo comedy zenyewe ambazo tunazitafuta, lakini pia tunapata wale wachekeshaji ambao wataweza kufikisha ujumbe kwa hiyo jamii ambayo tunataka ikue. Kwa hiyo tunavyoenda mikoani tunamaanisha Cheka Tu imekuwa, lakini ilikuwa Dar es Salaam tu, haijawahi kuwa mkoa mwingine wowote. Sasa tumeenda kwenye big platform kama Wasafi. Sasa kama tuko Wasafi na Wasafi inaweza kufika Kahama, kwa nini Cheka Tu isifike Kahama? Kwa hiyo hii partnership inaonyesha kwamba ukuaji wa Cheka Tu unategemeana hasa ukuaji wa Wasafi. Wasafi ilivyozidi kuwa kubwa na kwenda mikoa mingine, inaipa room Cheka Tu ya kukua na kufika ile mikoa ambayo Cheka Tu ilikuwa haijafika. Kwa hiyo tunaenda kutafuta vipaji. Lengo la kutafuta vipaji ni kuvipa nafasi na kuvikuza na kufanya jamii ikatambua kwamba vipo na vikalipwa na kuweza kukidhi familia zao.
Lakini swala kubwa ambalo limekuwa likizungumziwa sana sana sana, especially ikija kwenye ulimwengu wa comedy nchini, ni swala la stand up comedy ambalo kupitia Cheka Tu mmeonekana kulizingatia sana sana sana, na kupitia Cheka Tu mmeweza kuwapa nafasi vipaji vidogo pia kuweza kuonesha uwezo wao wa kuchekesha na mengi mazuri. Sasa ilivyozoeleka kwa upande wa Tanzania, stand up comedy hatujafikia hapo ambapo pengine tunastahili kuwepo, na kwamba tumepigwa bao sana na Wakenya. Hilo ndo swala kubwa ambalo linazungumzwa sana. Na kupitia Cheka Tu, what do you have to promise kuhusiana na stand up comedy?
Stand up comedy ni labda niseme tu ni moja ya njia sahihi sana ya mchekeshaji kulipwa vizuri. Kwa sababu mchekeshaji anayefanya stand up comedy ana uwezo wa kufanya show peke yake. Ila mchekeshaji anayefanya skit anategemea na mchekeshaji mwingine. Yaani lazima malipo yake yategemee na watu wengine. Mchekeshaji anayefanya play hawezi kwenda kufanya play peke yake. Atahitaji mtu mwingine, mtu mwingine utakuta kwa watatu, wanne, watano. Stand up comedy inatengeneza mazingira ambayo inamfanya mchekeshaji yoyote ambaye anaweza kuchekesha akaweza kufikia hatua ya kufanya show kubwa ambayo inaweza kulipa watu 20, 30 ikamlipa peke yake. Kwa sababu tukiangalia wachekeshaji wakubwa duniani wanaolipwa mpunga mrefu sana ni wanaopatikana kwenye movie na stand up comedy. Kwa sababu stand up comedy anaweza akafanya show ambayo ikamlipa, lakini baada ya hiyo show akaiuza tena kama movie. Unaelewa?
Lakini mtu akishafanya movie ni movie amefanya. Akishafanya stage skit ni ile stage skit ameifanya pale. Labda produce kipindi ambacho kitakuwa kwenye TV. Lakini pia stand up comedy na produce kipindi ambavyo ndo tulichofanya sisi hapa, tumeiweka kwenye mainstream. Yani kwamba tunaposema mchekeshaji anaweza kulipwa, ma stand up comedian wanalipwa hela nyingi sana. Unakuta mchekeshaji analipwa hela ndefu sana kwenda tu kufanya stand up comedy kwenye event fulani. Kwa hiyo uwezekano wa wewe kupata kipato ni mkubwa, wa kwanza. Pili, sisi tunataka tutengeneze culture ifike sehemu stand up comedy ifike sehemu mchekeshaji anafanya one man one hour na anapata hela kweli kupitia one man one hour, ambao ndio hela ilipo nyingi kwenye stand up comedy. Yeah.
Unaamini kwamba kwenye swala la comedy tumepigwa bao na wenzetu kutoka Kenya?
Naamini hawajatupiga bao kwa mantiki mbaya, walitupiga bao kwa sababu walianza mapema kabla yetu. Lakini baada ya sisi kuanza, moto wanauona. Sasa hivi ukiangalia asilimia 95 ya wachekeshaji wa Kenya wanataka kuja Bongo ili waweze kupata platform Bongo. Na ukiangalia hata show hii hapa ya tarehe 27 tuna mchekeshaji kutoka Kenya. Mantiki yake ni nini? Ni kwamba tumekuwa na wanatamani kuwa sehemu ya hiyo platform ambayo inapatikana kwetu. Kwa nadhani tuwape miezi mitatu tukiwa WCB hapa, tukiwa Wasafi Media, na hisi tunaweza tukawapa vimiezi miwili vitatu vya kuendelea kujidai. Lakini baada ya hapo sidhani. Mzee, kama tuliweza kuteka soko la muziki, tunashindwaje stand up comedy? Yeah.
Sasa ngoja nikwambie, ukiwa na pesa mwanamke anavyokutambulisha very easy. I want to introduce you to my akishasema this is my man. Hivi unajua ukiona mwanamke anasema this is my man, jua mwanaume ana nini? Lakini ukiona mwanamke anafika kwa marafiki zake anambia guys, it's him. Jua una nini?
Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, you know, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa battery sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light, na siku ya leo nakutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag Serebuka with every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Hakikisha unaandika Coy underscore kama kideshi kile cha chini, alafu Mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila, na pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye Promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light and Camon 16 Premier.